Ndugu zangu wa Tanganyika, mambo vipi? Jioni ya leo naomba niwape pole wa machinga na bodaboda wa jiji la Dar es Salaam, sana sana Kariakoo. Poleni sana ndugu zangu, poleni sana kwa sababu nimesikia kwamba polisi wamewafanya nyie mitaji, mnakamatwa, mnapelekwa ndani, alafu mnatoka kwa 200,000. Yaani mnalipia 200,000 alafu mnatoka. Sasa sijui mkitoka mnaendelea na biashara zenu, sijui mkitoka mnaendelea na nini. I'm confused. Mmefanywa mitaji na serikali yenu na polisi. Kipindi cha kampeni walikuwa wanawalipa, wanawatumia, wanawaacha mfanye biashara kila mahali, barabara yoyote, kwa sababu walikuwa wanataka kura zenu, walikuwa wanataka mwapigie kampeni, walikuwa wanataka mwamfanyie amsha amsha kwenye kampeni zao. Lakini leo mmeonekana si kitu, sio chochote. Na huo ndio ukweli wa serikali yenu, huo ndio ukweli wa serikali ya Samia. Hawampendi Mtanganyika yoyote, hawamuheshimu Mtanganyika yoyote. Ndio maana kila leo timbwili haziishi. Ngorongoro waliandamana kabla ya kampeni, wakaja wakaambiwa, oh, uhamishaji unasitishwa mpaka swala litakapofanyia ufumbuzi. Uchaguzi umeisha. Nini kinaendelea Ngorongoro? Kwa sababu serikali yenu imezoea kutumia wananchi wake kama toilet paper. Na huo ndo ukweli ambao inabidi tuambiane. Hawampendi mtu, hawatupendi, hawamheshimu mtu. Ndio maana leo mnanyanyasika kwenye nchi zenu, ndio maana leo mnanyanyasika kwenye taifa lenu, sehemu ambayo mnatakiwa mjipatie kipato,